صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك واجعله حجة لنا يا رب العالمين. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hatukukata utaratibu, lakini tulivyopanga ni kwamba tutakuwa na siku fulani kuizungumza upande wa ibada. Tutakuwa na siku fulani katika wiki tukifasiri Qur'ani ma tayassar, kwa sababu mwezi wa Ramadhani mwezi wa ibada. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioteremshwa Qur'ani, japokuwa katika yote mawili ndani itakuwa tukizungumzia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura tuliyoichagua, tumechagua Surat Saba. Saba ikiwa ni jina la mahala au likiwa ni jina la mtu fulani, kama namna tutakavyokufahamu mbele kwenye tafsiri ya sura hii, ili tupatane wadhi, kupatiana wadhi kupitia kwenye Qur'ani, hasa kwenye kisa cha Saba. Ni kisa ambacho kila mmoja afaa aketi akisome kisha ajichunguze na yeye, ili awe na hadhari na yale yaliyowafikia watu wa Saba, sio akaja akamfikia yeye, kwa sababu mwanadamu ni mtu ameumbwa kwa ghafla, mara husahau. Akijiona kwamba ana nguvu za kimwili hujisahau kwamba yeye kuna siku atakuwa ni mnyonge. Akijihisi kwamba ana pesa husahau kwamba kuna siku itakuja awe maskini. Akijihisi kivyovyote namna yalivyo. Hii ni tabia ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aianza sura hii ya Saba kwa kujihimidi yeye mwenyewe, kujisifu yeye mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kujisifu mwenyewe, aweza kujihimidi mwenyewe, si kama wewe mwanadamu. Mwanadamu wewe hukumu yako ni tofauti na Mwenyezi Mungu. Ndipo kaona hata kwenye kula kiapo kwako ni tofauti na kula kiapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aweza kula kiapo kwa kitu cha aina yoyote, hata kwa mbu Mwenyezi Mungu aweza. Ndipo ukiingia ndani ya Qur'ani mara utasikia wadhuha, ni wakati. Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati. Walaili idha saja, wakati. Walfajri ni wakati. Shams ni kiumbe chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya kadha wa kadha utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaapa kwa kila anachotaka, isipokuwa wewe mwanadamu. Wewe mwanadamu huna uhuru wa kuapa kwa chochote unachotaka. Wewe ukiapa utakula kiapo kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasema wallahi billahi tallahi. Hata kuapa kwa jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huna ruhusa kisheria. Ndipo riwaya zilizokuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yeyote atakayekuapa basi aape kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au na nyamaze, usiape kwa kitu kingine. Riwaya nyingine kwambia la tahlifu biabaikum, msiape kwa wazazi wenu. Si kama vile tunavyosema sisi kwamba Mtume kadhaa au naapa kwa kitu kadhaa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ni makosa kuapa hivyo. Ikiwa watu wana mazoea kufanya hivyo, mazoea. Sisi tunaizungumza kitu ambacho ni sharia, katika sheria makosa. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajihimidi yeye mwenyewe. Suala katika kiapo, kwa nini mimi nisiweze kula kiapo ila kwa jina la Mwenyezi Mungu?
Mwenyezi Mungu awe atakula kiapo kwa kitu chochote, ni kwa sababu wewe mwanadamu huna kitu ambacho ni kikubwa mno kushinda vitu vyote, kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kingine juu la Mungu. Lakini je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kitu gani ambacho kwake ni kikubwa kushinda yeye mwenyewe? Mwenyezi Mungu hana. Kwa hivyo kuna sifa ambazo husifika nazo Mwenyezi Mungu peke yake, hasifiki nazo mtu mwingine. Kama mimi au sisi hapa, sisi twajiita ni Waislamu. Sababu ya kujiita Waislamu ni kwamba tumekubali kuingia chini ya utumwa wa mwenye nguvu ambaye hakuna mwenye nguvu mwingine kuliko yeye. Tukifuata utaratibu yule tutaita Uislamu. Sote tuko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi nitakuwa ni Muislamu ninapofuata mafundisho niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ataitwa ni kafiri akiwachana na mafundisho aliopawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, na Mwenyezi Mungu naye twaweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwamba ni Muislamu, Mwenyezi Mungu ni kafiri? Mwenyezi Mungu hana nguvu ambazo lazima azifuate. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kusifiwa Mwenyezi Mungu kwamba Muislamu Mungu, hawezi kusifiwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni kafiri. Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu. Lakini mwanadamu aweza kuwa Muislamu, aweza kuwa ni kafiri, kwa sababu mwanadamu afuata nguvu za mtu ambaye uko juu lake, na ikiwa Mwenyezi Mungu basi ana nguvu za mtu ambaye uko juu lake, wala uko juu lake ndiye Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kusifiwa kwamba ni Muislamu, hawezi kufikiwa kwamba ni kafiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mtu awezaye kumwekea Mwenyezi Mungu sharia ili Mwenyezi Mungu aifuate. Sijui mnaelewa kidogo, ni mahala matata matata. Hakuna kumwekea Mungu kanuni mpaka tumwombe Mungu. Akifuata kanuni amekuwa Muislamu, akihalifu kanuni amekuwa kafiri. Mimi na wewe, yuko mtu kutuwekea sharia, na yule alituwekea sharia uko juu letu. Kwa hivyo sisi tuwa ni Waislamu kwa kufuata sharia, tuwa ni makafiri kwa kukhalifu sharia. Lakini Mwenyezi Mungu si hivyo. Mwenyezi Mungu ni Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura hii, Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ajihimidi kwanza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye sifa njema, ndiye mwenye sifa mzuri Mwenyezi Mungu. Alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ambaye azimiliki mbingu na ndiye ambaye azimiliki ardhi, ma fiha wa ma bainahuma, ziliomo ardhini ni milki yake Mwenyezi Mungu, ziliyoko mbinguni ndani ya mbingu ni milki yake Mwenyezi Mungu, ziliyoko baina ya mbingu na ardhi ni miliki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa almaliku likulli shay'in, ndiye mwenye kukimiliki kila kitu. Mwenyezi Mungu kila kitu cha mwabudu yeye Mwenyezi Mungu, kila kitu ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme ukasema Abdullah mja wa Mwenyezi Mungu. Nani mja wa Mwenyezi Mungu? Mwanadamu. Mja wa Mwenyezi Mungu mjini, mja wa Mwenyezi Mungu ni malaika, mja wa Mwenyezi Mungu kila kilichoko ulimwenguni. Milku lillah, abdu lillah. Unachokiona china akili cha mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ya kuweza kukiona wewe mwanadamu kwamba hichi cha mwabudu Mwenyezi Mungu. Malaika mwabudu Mwenyezi Mungu, wewe mwabudu Mwenyezi Mungu, majini wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini ibada unayoiona wewe mwanadamu, waiona ibada ya mwanadamu kama wewe ndiye unayeweza kumuona, na malaika aabudu kama wewe. Lao chungekadiri kuwaona malaika, ungewaona malaika kila wakati wako kwenye ibada, lakini hatuwaoni. Na lau ungewaona majini kwa hakika zao majini vile walivyo, basi ungewaona na majini vile vile wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo majini wamwabudu Mwenyezi Mungu lakini huwaoni, malaika wamwabudu Mwenyezi Mungu lakini huwaoni. Mwenyezi Mungu akwambia wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, kila kitu tamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akwambia wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Rad yamsabih Mwenyezi Mungu. Pale unaposikia makelele ya rad, hadha tasbihu min ar-rad walakin la tafqahuna tasbiha. Ndio Mwenyezi Mungu anakuambia, lakini hamuwezi kuifahamu tasbihi ya vitu vingine. Huwezi kuifahamu tasbihi ya mbuyu, lakini Mwenyezi Mungu anaposema wa in min shay'in, in min shay'in, in min shay, jumla ina maana kulingana na tarkibi ya jumla, mpandamano wa jumla, ambaye jumla imeanza wa in. In ina maana ya nafi, min shay'in, shay ni nakira, na wanavyoni wa usuli wakwambia an-nakiratu fi siyaqi nafi tufidu al-umum. Kuna tamko katika lugha huitwa nakira ambalo halimuhusu mtu, lakini mwanzo kukitangulia kitu cha kukanyusha kisha ikaja nakira, huwa ina maana hukumu ni ya kuenea kwa vitu vyote. Na Mwenyezi Mungu anaposema wa in min shay'in, in min shay, hakuna chochote, hakuna kitu cha aina yoyote ila kitu kile humsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukawe, changa, miti, mbao, zote za msabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukirudi kwenye tarikhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata athari fulani ambao vijiwe ndani kwenye kiganja cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilipoweza kuleta tasbihi mpaka watu wakazisikia. Ni pazia ambao wewe mtu wa ada umefinikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usiseme kwamba kuna na mtu mwingine naye akasema mmepita kwenye ule mbuyu, umeusikia ule mbuyu ukisema subhanallah. Mwenyezi Mungu alimsikilizisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawataka na walokuwako wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wasikilize. Riwaya ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita kwenye makaburi mawili, Mtume akawajua wale walioko ndani ya makaburi kwamba waadhibiwa. Yeye akasikia makelele ya kaburini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuatana na watu wengine, wengine waliokuwa wamefuatana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakusikia makelele yale. Mtume akaamrisha kukatwe mapanda mawili ya mti ambao ni mabiti, kisha akasimamisha kwenye kaburi hili moja na kwenye kaburi hili moja. Mtume akasema hawa watarajiwa kupata takhfif, muda yale vijiti alivyozisimamisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hazijakauka. Dalili ni kwamba vile vijiti vilikuwa vikimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo yako ghaibi na akili zetu. Usiende na wewe ukatukua kutaka kufanya kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hutukuliwi kiasi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka utuambie kwamba na wewe umekuwa kama yeye. Yeye alisikia na wewe umesikia. Tukwambie haya fanya, kwa kuwa na wewe ni mtume namba ya pili au namba ya tatu, na haya basi na wewe fanya kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati. Himdi, kila sifa njema, lillahi alladhi lahu ma fi samawati, ni za Mwenyezi Mungu ambaye ana ni vyake yeye zote zilizoko mbinguni. Sifa hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alhamdul mutlaq, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa kamili kila upande, hakuna kasoro, lakini hakuna kiumbe kingine ambaye ana sifa kamili ambazo hazina kasoro. Wewe hivi sasa wanisikia ninapoizungumza, ukilala hunisikii tena. Hivi sasa wewe uko katika hali fulani, ukila ukishiba chakula chikawa chimekubana katika mbavu zako, Huwezi kunisikiliza kiumakinifu kama unavyonisikiliza sasa. Kwa hivyo wewe mwanadamu, enda utakavyokwenda, lazima utakuwa na kasoro. Wewe wayaona yaliyoko mbele yako, lakini kishogo ambacho chiko karibu yako hukioni. Kwa hivyo lilivyo jito lako kwenye kasoro ya kuona, ndivyo ulivyo na kasoro, ilivyo na kasoro akili yako. Jito wana mbali na karibu ulione, na akili yako waweza ukalijua jambo pengine la kesho, kesho pengine kutatokea jambo kadhaa, lakini la leo nyumbani, kwa kuwa kile kitoweo chako ulichokitukua kwa hamu kitaliwa na paka, hujui. Kwa sababu wewe una kasoro, ni mpungufu siku zote. Untoka msikitini mpata samaki wa mafuta, enda nyumbani, ukija kwamba samaki imechomeka. Mwanamke wewe, lakini paka amekila paka huyo, basi ni yule ule paka wako, lakini hukujua. Ukitoka umetoka kwa hamu kwamba mimi leo atanitambua samaki fulani, ukaenda nkwisha. Kasoro ya akili yako. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa njema hivyo hivyo, sifa kamili akhira. Hapa kuna kama namna ya kuonyesha kuhusisha. Tunaposema walahu alhamdu fil akhirah, mwanzo kwambia alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Hatukuelezwa hapa himdi hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wapi, ni lini. Haikutuhusisha na wakati wala haikutuhusisha aya mwanzo na mahala, lakini mwisho wa aya atuambia walahu alhamdu fil akhirah. Mwenyezi Mungu ana himdi akhira. Tukisema ana himdi akhira, je, hapo ulimwenguni hana himdi? Kidogo kwaweza kutokea utata kwa akili zikitofikiria kiuzuri, kufikiri kwa akili peke yake. Qur'ani waambiwa iunganishe na aya. Qur'ani hujifasiri yenyewe. Qur'ani hufasiriwa na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani hufasiriwa na maneno ya masahaba walokuwako pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walomsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafasiria kwamba aya hii ni kadhaa. Mifano ya kwamba Qur'ani hujifasiri yenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wassamai wattariq, na apa kwa mbingu na apa na kwa tariq. Kisha amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ama adraka ma tariq, lipi lilokujulisha wewe tariq nini? Ina maana bado tariq haijajulikana. Amwambia an-najmu thaqib. Ikiwa hujui tariq basi ni an-najmu thaqib. An-najmu thaqib ndio at-tariq. Waisoma kila siku al-qari'a, mal qari'a wa ma adraka mal qari'a. Mwenyezi Mungu akwambia al-qari'a, mal qari'a, al-qari'a nini? Wa ma adraka mal qari'a, lipi lilokujulisha Muhammad qari'a nini? Amba yauma yakunu nnasu kalfarashi mabthuth. Ikiwa huijui alqari'a ni yauma yakunu nnasu kalfarashi mabthuth, ni ile siku watu watakuwa kama parare, kama pandi, kama mzige. Kwa hivyo yauma yakunu nnas kalfarashi lmabthuth ni tafsiri ya neno ambalo lilikuwa ni gumu, bado halijajulikana. Umeulizwa zaidi ya mara moja, alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a, kisha Mwenyezi Mungu ankufasiria kwamba yauma yakunu nnasu kalfarashi mabthuth. Fuata na aya zote zilizokuja kwenye suala kinamna hii, kila kitakachokuja baada wa ma adraka ma kadhaa, temko litakalokuja mbele nitafsiria hili nyuma ambalo lilikuwa ni gumu. Nafikiri tukaliko pamoja mpaka sasa. Twende katika aya yetu. Mwenyezi Mungu anapotuambia alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa lahu alhamdu fil akhirah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa njema akhira. Kusema akhira itakuwa imehusu mahala fulani. Ana sifa njema mahala gani akhira? Je, duniani? Rudi uiulize Qur'an, Qur'ani itakupa jibu. Mwenyezi Mungu akwambia inna lana lal akhirata wal ula, inna lana lal akhirata wal ula. Kwa hivi himdi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si akhira peke yake, lal akhira wal ula, akhira na duniani. Kwa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillahi lahu fil akhira walhamdulillahi lahu fil ula, wala taarudha baina hataini alayataini abadan, itakuwa hakuna mgongano. Maana ambayo yaweza yakaeleweka hayaeleweki hapa, kwa sababu Qur'ani yaifafanua yenyewe kwa yenyewe. Wa huwa alhamidu wa huwa alhakimu alkhabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwingi wa hikma, alkhabir. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa mambo, ndiye mwelewaji wa mambo kushinda kila mtu. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hakim. Hakim kilugha ina wazni wa fa'il kisarfa na nahu, na khabir lina maana ya wizani wa fa'il. Waarabu wanapokuja na temko kwa maana kwa wizani huu fa'il, katib, akil, akhir, ina maana mjuzi wa jambo lile wa kuendelea. Mjuzi kibinadamu tutasema mjuzi aliyokomaa, hakuna litakalokuja katika jambo lile yeye akawa halijui. Kwa mwanadamu itakuwa ni hivyo. Unaposema akile, ina maana mlaji wa hali ya juu, hula mno cha watu sita aweza akalee peke yake, inaitwa akili. Na hapa imekuja hakimun khabirun. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma. Mwenyezi Mungu ana hikma sana. Na alhakim huwa man yadau alashyaa fi mawdhihi, ndio maana ya hakim, yule ambaye kila kitu akiweka mahala pake, hatukui kofia akaiweka kwenye goti, kofia iweka kichwani, wala hatukui viatu akaweka kichwani, viatu ajua huwekwa mguuni. Ndiye hakim alkhabir. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo wa kuendelea, hakuna jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halijui. Si kama ujuzi wako mwanadamu ambao wadai kwamba na wewe ni mjuzi, wewe utajua hili utashindwa jingine, lakini Allah tabaraka wa Ta'ala ahata bikulli shay'in ilma, Mwenyezi Mungu kila kitu amekizunguka kwa ujuzi, kama aya za mbele zitakapokutuelezea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya'lamu ma yaliju fil ardh wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samaa wa ma ya'ruju fiha wa huwa arrahimu alghafur. Vile vile sifa mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kwa sifatul mubalagha, rahimun ghafur, kama hakimun khabir. Yote endelea kwa ujuzi wako, endelea. Angalia mwanaadamu, makosa tunayomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku twamfanyia Mwenyezi Mungu makosa mara ngapi? Makosa ya aina gani? Maasi mangapi ambao kila siku hupanda kwa Mwenyezi Mungu, maasi ya mabinadamu. Tukiweko barabarani twapandisha maasia, tukiweko misikitini twapandisha maasia, tukiweko majumbani twapandisha maasia. Hata katika ule mwezi ambao ni wa msimu wa Ramadhani, sisi twaposti maasi kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme kwamba tumefanya maasi sana, Mwenyezi Mungu hatatusamehe? Vile vile twasema tukirudi kwa Mwenyezi Mungu tukapiga magoti tukaleta toba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe makosa yake. Kwa hivyo ya'lamu ma yalij fil ardh, Mwenyezi Mungu avijua vinavyoingia ardhini, wama yakhruju minha, Mwenyezi Mungu anazijua zinazotoka ardhini, wama yanzilu minas samaa, zinazotoka mbinguni, wama yaruju fiha, na zinazopanda mbinguni. Wa huwa arrahimul ghafur, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma, ni mwingi wa msamaha. Aya hizi za Allahu ya'lam za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi, ahata bikulli shay'in ilma. Baadhi ya wanavyoni wameendelea wakakwambia, ukifungua Qur'ani mwanzo mpaka mwisho wa Qur'ani, kila ukizungusha peji moja utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonyesha kwamba yeye ajua kila kitu, peji baada ya peji. Akwambia jaribu uende ukaichunguze Qur'ani, anza mwanzo wa msahafu mpaka mwisho, utakuta kila baada ya aya kidogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuelezea ujuzi wake ambao ulienea kila kitu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua. Tukianza kuzidondoa baadhi ya aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, alam tara anna Allaha anzala minas samai maa fasalakahu yanabia fil ardh. Huo ni Muhammad, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzala minas samai maan fasalakahu yanabia fil ardh, anteremsha mvua kisha akafanya vijito vijidogo vidogo kwa kuwazibilia maji. Asema wa anzalna minas samai maan biqadarin fa askannahu fil ardh, tukateremsha mvua kutoka mbinguni, maji tukabakisha katika ardhi, watu waweze kunufaika kwa maji kama hayo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia maji aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaateremsha kwa kipimo, ya'lamu ma yalij. Naam, walillahi alhikmatu albaligha. Suala la mabiniadamu aweza kutatizika saa ingine akasema, ikiwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ameteremsha kila kitu kwa kipimo, ya'lamu ma yaliju fil ardi wama yaruju fiha wama yanzilu minas samaa, na yeye kwambia wa anzalna biqadar wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekiumba kwa kipimo. Lakini kwa nini kisha kutokee mifuriko, watu wende wakamalizike, wanyama waende wakafe? Kipimo hicho alichokisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chiko wapi? Huenda akili ikafikiria hapo. Kipimo chiko pale pale, na maneno vile alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo yalivyo, hayakubadilika. Ikiwa wameona kwamba kuna kasoro, ni kwamba ni wewe bado hujafahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kula shay'in khalaqnahu biqadar, ni kwamba wewe hukufahamu. Wewe una haja ya maji ya kuyatumia, Mwenyezi Mungu atakuletea kwa kipimo kile. Kuna mvua itanyesha isafishe, watu wafe, wanyama wafe, makulima yang'oke. Hayatoka katika kipimo, yako pale pale katika kipimo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta maji kwa kipimo ukionacho ni cha zaidi, kwa sababu kuna kazi ifanywe na maji, wengine wafe, wamekusudiwa wale waliokufa wende wakafe. Yale makulima yalong'olewa na mvua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mvua kwa kipimo cha kung'oa makulima kama yale. Wale wanyama walokufa kwa sababu ya mvua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta mvua kwa kipimo cha kuwaua wanyama kama wale. Siri iliyoko mimi na wewe tutaijua vipi? Siri anayejua ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe huna haki ya kuuliza, wewe ni mja wake. Leo ataka uweko ulimwenguni, utabaki ulimwenguni. Ataka Mwenyezi Mungu usiweko ulimwenguni, atakuondosha ulimwenguni. Ndipo ukisoma katika Qur'ani aya zikaweza kueleza inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Sisi hatujui Pengine katika ile ile mvua ambayo imeleta maafa, ndani yake kuna neema kwa mwanadamu, lakini mwanadamu mwenyewe hajui. Pazia. Mwanadamu hujua tembe tembe za mambo fulani dhahira min hayati dunia. Kwa mfano, lao utakuwa una safara kwenda Mombasa ya haraka, ukawa umepanda saa robo au umepanda kwenye basi, mara mwanao akaja kutoka nyumbani, baba kwambia mama njoo nyumbani mara moja haraka. Wewe pale utatafishika kila wanawake hawa, mimi nilikuwa kwa nyumbani hivi sasa, kwa nini asiniambie? Ani ngoja mpaka hii gari nitaikosa mimi. Ushuke haraka uende nyumbani, pangine kuwe ni kitu hafifu. Kwamba sasa angalia, umeniharibia safari wala sikuwa niloniambia. Ukirudi ukija stage hapo mbwa gari imeondoka. Lana utakazo kumlani mwanamke yule na kulani ile saa ulioshuka garini, huwezi kukumbuka mpaka usikie ile gari ulitaka kupanda bwana, ikipita msabaha pale imepinduka, watu wengi wamekufa. La haula wala quwwata illa billah. Kama ningekuwa na mimi ningeshakwenda na mimi ningekuwa nimekufa na mimi. Unkumbuka mwisho pale, hukumbuka wewe. Ni kwa sababu wewe mwanadamu huna unalolijua kikamilifu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaambiwa ahata bikulli shay'in ilma wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yaruju minha, kinachoingia kinachotoka, kikubwa kidogo, wala si kama wanaosema wana falsafa waliopotoka waliopotea njia wakasema kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu al-kulliyati wala ya'lamu al-juz'iyat. Huu ni ukafiri. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu kidogo kidogo havijui, ajua vile vikubwa vikubwa. Huu ni adabu kumkosea Mungu. Kusema kwamba Mwenyezi Mungu ajua ulimwenguni ana mabinadamu, lakini hawezi kujua kwamba ana na Muhammad Sharif. Mwenyezi Mungu si wewe, Mwenyezi Mungu si Bakari bwana. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajua kila kitu kinachoingia. Jani la mti likianguka, Mwenyezi Mungu ajua kwamba kuna jani la mti fulani limeanguka. Mchanga wa Malindi, mchanga wa ulimwengu mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujua. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ya Mwenyezi Mungu. Useme itakuwaje kweli aweze kujua mchanga wote? Kwani wasema wazungumza na nani wewe? Ni Ali huyo? Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na vipimo katika maisha ya mabinadamu, Mwenyezi Mungu atuambie walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw walakin yunazzilu biqadar. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw. Basata Allahu rizqa liibadihi ni Mwenyezi Mungu kumpa mtu mpaka apindukie kutoka 2.5 mpaka ifikie kiwango kwamba milioni 100 kwake ni kama kutoa ndururu. Lau basata Allahu rizqa liibadihi ni kaida ya mwanadamu, innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu akisha kujiona kwamba mimi hupata kwenye mtaa huu hakuna apataye kama mimi, ataka kununua mtaa mzima na watu wote walioko pale mtaani wawe ni watumwa wake. Hii ndio kaida ya mwanadamu. Na mimi nisiyepawa, nikimwona ule aliopawa nione kwamba huyu bwana ndiye kila kitu, waweza kunizimia taa yangu ya ulimwenguni, pengine kwa utovu adabu wangu niliopata na udhaifu wako wewe ulionyimwa, baba akubali kuwa ni mwana kwa mwanawe aliyemzaa, kwa kuwa mwanawe anazo, si kaida. Baba akubali kuwa yeye ni mtu wa kupeleka tai, kahawa, kufagia, sababu yeye mwanawe anato. Na lao atakuja mgeni kutaka kumuuliza yule mwanawe ambaye mwenye nato, ambaye mzee ana mkutano, jina imekuwa ni mzee, yeye baba amekuwa mwana. Sasa mzee wake ni sababu nini? Sababu anato. Na yule kijana naye asione lolote. Inna linsana la yatgha arraahu istaghna.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akwambia, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw walakin yunazzilu biqadar. Mwenyezi Mungu ana kipimo atapatiwa mtu. Kwa hivyo alopata asione kwamba neema moja kwa moja, na alokosa asione nikma moja kwa moja. Angalia tunavyoendeshwa. Mtu aangalie nazi hapa Malindi kwa mfano, au angalie samaki hapa Malindi katika mwaka 45, twaweza kusema nazi ilikuwa shilingi ngapi? Shilingi moja ni nazi soko mzima. Samaki pangine kilo mpeni moja, au pangine peni moja waweza kupata kilo mpaka samaki wa kushinda nyumbani. Angalia namna walivyokuwa, bei ilivyokuwa chini ya nazi, bei namna ilivyokuwa chini ya muhogo. Uangalie na muhogo wakati ule na nazi namna zilivyokuwa nyingi. Wakati ule ni rahisi, nazi zilikuwa nyingi, muhogo ulikuwa mwingi, samaki walikuwa ni wengi. Kuna mzee Swale ndio waweza kutuambia sisi mengi tu hatukuyakuta, tukuta yamemalizika. Lakini ukitoka na ndhururu pangine ukila wewe nyumbani na jirani na jirani. Leo ukiuliza kilo ya muhogo shilingi ngapi, nazi moja shilingi ngapi, mzee wa zamani atakwambia salala, nazi imefika shilingi 10 nazi. Haya, nazi shilingi 10, hizi nazi ya shilingi 10 leo kama zingekuwa hupatikana kama namna kwa wingi kama namna ya wakati ule, mwenye nazi angekuwa tajiri kwa kiasi gani? Tungetandikwa mabakora na wauzaji nazi na wauzaji muhogo. Lakini bei ya nazi imepanda, mapato kupatikana kidogo. Samaki wamepanda bei sokoni, Mwenyezi Mungu kawapunguza baharini, kwa sababu walau basata Allahu rizqa liibadihi labagha walakin nunazzilu biqadar, kwa kipimo. Kwa hivi twapawa kipimo kulingana na tabia ya binadamu, au tutapigwa kumbo barabarani na wavuvi na walimaji wakulima wa mihogo, kwa kuwa kipato kimekuwa ni cha hali ya juu, muhogo mwingi na bei iko juu. Ikipungua bei na samaki watapatikana kwa wingi. Tena ziwe nyumba za samaki huvunjika, ziwe hazivunjiki, mvua iwe nyingi iwe si nyingi, ikipungua muhogo bei na muhogo utakuwa mwingi. Ikipanda, tajiri imeongeza pesa, mwenye muhogo mwenyewe apunguza kwenye shamba, ili wewe usiondoke katika kilo 5. Ndio kaida, ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am, ambayo tunaweza kusema aya jame shamil, aya ambao imeeleza ihatatu ilmi llahi bil ashya kwa ukunjufu zaidi na ufunufu zaidi. Mwenyezi Mungu asema wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye funguo za mambo ya ghaibi. Hakuna mwanadamu wa aina yoyote ambaye ajua ghaibi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Mwenyezi Mungu ajua ziliomo barani na ziliomo baharini. Wama tasqutu min waraqa illa ya'lamuha, hakuna jani litakalokuanguka ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua ni jani gani ambalo limeanguka, limeangukia wapi. Wala habatin fi dhulumati al-ardh, wala hakuna haba itakayoanguka kwenye giza la ardhi, wala ratbin, wala kitu ambacho ni rutuba, wala yabisin, wala kitu ambacho ni yabis, illa fi kitabin mubin, ila kila kitu chiko kwenye kitabu ambacho chiko wazi kimehifadhiwa. Mbuyu huu umeangusha mayani 100, mwembe kadhaa umeangusha mayani kisampuli kadhaa, miezi fulani, jana ulitoa miezi haba kadhaa. Kila kitu chaenda kwa hisabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna ajabu. Nyinyi wenyewe binadamu mwajigamba kwamba wewe bwana, usione kwamba sisi Twaishi kama mwaka jana au kama mwaka juzi bwana, tuko katika wakati wa kompyuta na mainternet, wajigamba mainternet. Mwenyezi Mungu atakosa internet za kuzihifadhi zote hizo? Wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kisha atuambia Mwenyezi Mungu, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Mwenyezi Mungu awafisha kwa kuwatia usingizi usiku, ayajua yote mlioyafanya, kila mmoja alilolifanya. Thumma yab'athukum fihi, kisha Mwenyezi Mungu awafufua kwa kuwatoa kwenye usingizi, muamke muje mfanye mambo yenu mliokuwa mkiyafanya jana. Liyuqda ajalun musamma, ili ule muda wa kila mtu alioandikiwa apate kumaliza, lakini huna njia ya kukimbilia, ujue thumma ilayhi marji'ukum, fanya unalolifanya utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna mahala pangine pa kuingilia. Ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, utakwenda pambana na malipo ya amali yako uliyoifanya. Thumma yunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatieni ripoti wa matendo yenu mliokuwa mkiyafanya. Sasa angalia ilmu Allah, mwanadamu huna mahala pangine pa kuregelea isipokuwa kwake Mwenyezi Mungu. Na unapokwenda kwake Mwenyezi Mungu si kwamba utakwenda ukalale mambo yamekwisha. Thumma yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Nani ambaye atakupa ripoti ya vitendo vyako? Ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye mwenyewe amejisifu kwa sifa wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, ndiye mwenye nguvu juu la waja wake. Wa yursilu alaikum hafadha, na atawapelekea kila, atapelekea kila mtu wa kuhifadhi amali yake. Ukisema tarehe 6 mwezi wa Ramadhani wakati kadhaa fulani alisema ndivyo Qur'ani inavyoeleza. Utakwenda kubabaika, useme kwa kutaka au kwa kuogopa. Mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa hasaha. Salala, mpaka nilipomsonya fulani pia limeandikwa, kwa sababu kila mmoja aende akalipwe. Hatta idha jaa ahadukum almaut tawaffathu rusulana wa hum la yufarritun, mpaka inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu, tume wa kutukua roho waje waitukua roho yako, imma shaqiyan wa imma saidan, imma ni mwema na imma ni mwovu. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, kila mmoja arudishwe kwa Mwenyezi Mungu mola wao wa haki. La ilaha ilayhi yarji'u alhukmu wa huwa asra'u alhasibin. Hukumu yarejelea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mpesi wa hisabu. Haya tunaelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyoni niliwaelezea kwamba wasema kwamba lau utaifuata Qur'ani ukurasa ukurasa, katika kila baada ya aya fulani utakuta aya ambazo zizungumzia ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wasema kwamba hakuna mawaidha ambao ni mawaidha makali sana ambayo yamfanya kila mwenye akili ashtuke na moyo umtoke na jasho kuliko aya hizi za kueleza ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akwambia walillahi almathalul a'la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mifano ya ukamilifu, lakini akwambia hebu kaa ufikirie, mfalme mkali ambaye akitaka fanya jambo hamwogopi mtu, ana maaskari venye nguvu ambao wakiamrishwa amri ile hawairudi, waipitisha moja kwa moja. Mfalme kama yule Awaite mahala pamoja, maaskari na silaha zao mzunguka mfalme kama yule. Mbele yake kuna wake zake wazuri, kuna mabanati yake wazuri, kuna zijakazi zake wazuri. Kisha mfalme yule awe yeye alijua kila ambalo lapita akilini kwa wale ambao waliokusanya. Maaskari wameshika panga, zile panga zote damu, kumwekwa na ngozi mbele. Zamani mtu akitaka kunyongwa kuna ngozi, akiwekwa katikati ya ngozi kisha katwa shingo, ndio walikuwa wakiuliwa. Jina lake itwa nata. Sasa upanga wasuka damu, watiririka damu, ngozi imeshawekwa, na mfalme mkali amekasirika na ajua kila tutakalokulifikiria. Mashekhe suala wanauliza, kweli wewe mwanadamu ukiwa uko mbele ya mfalme wa kiaina hiyo utamfikiria yule mke wake? Na wajua ukifikiria mke wake atakujua yeye, kwa kuwa ni mzuri, utamfikiria mke, utafikiria yale mabanati yake. Au wamepatiwa kazi na kazi ni ngumu unavyoiona, maaskari kama hawa na mfalme sifa yake ni kama hajali kusema fulani aende akauliwe. Wakati wa ile kazi utawata jembe sema wacha mpumzike kidogo, au fanye kazi nusu. Kila wakati utakuwa wewe kumwangalia ule mfalme, huwezi kumwangalia wala kumwangalia askari. Utakula jembe wewe kutoka asubuhi, labda ukiketi umeketi umeanguka, umepindwa na mshipa hapo uanguke, lakini umepindwa na mshipa, lakini kusema wacha mpumzike kidogo hutoweza kusema. Sababu nini? Sababu mfalme hunkatili, aweza kuua mara moja. Sasa ikiwa wewe na mfalme wa kibinadamu waweza kuwekwa kwenye hali hiyo, ukawa huwezi kuzunguka huku wala huwezi kuzunguka huku wala huwezi kusema nitapumzika, au ukajipumzisha bila kusema nitapumzika, kwa sababu wamwogopa mfalme aliyoko mbele yako, sio kauliwa. Na Mwenyezi Mungu akwambia liyuqda ajalun musamma. Je, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hofu yako yafaa iwe vipi? Mwenyezi Mungu ndiye anayekwambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Huna neno lolote utakalolitemka ila na raqibun atidun, yukurekodi kila unalolifanya, harakati zako. Ukiinua mguu hujafika unapokwenda, ajua kwamba huenda mahala kadhaa kwa jengo kadhaa. Mwenyezi Mungu akwambia wayursilu alaikum hafadha, yursilu alaikum hafadha, atawaletea wenye kuhifadhi mambo yenu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwambia hatta idha jaa ahadakumul maut. Sasa basi ujue wale wanawake tuliowasema kwamba wako pamoja na mfalme, mabinti zake, wake zake, vijakazi zake, hawa mashekhe wakwambia ni makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokukataza, kwa sababu wewe mwanadamu una tabia akuliendea mbio kile ulilokataza. Ndio dhaifu tulionao, na haya tuliambiwa kitambo, hufatil jannatu bil makarih wa hufatin naru bishahawat, kwamba hufatin jannatu bil makarih, pepo imezungukwa na mambo ya kuchukiza. Waambiwa toa, Mwenyezi Mungu atakulipa. Shetani atakwambia sitoe, ukitoa zitapungua. Sasa waishi baina shahwa nafsania au hawa nafsani. Wewe unavyoona kwamba nikitoa 10 katika 100 zimebakia 90 kwa hesabu yako, hutoi kwa hesabu ya Mwenyezi Mungu kwamba alhasanatu biashri amthaliha.
Waambiwa wacha usingizi, huwezi kuwacha usingizi. Sitizame mwanamke wa watu, huwezi kupitwa na mwanamke ambaye ni mzuri usimwangalie. Kwa hivyo matamaniwa wewe, shahwa imekuzunguka, ndio ilizunguka pepo. Hufatil jannatu bil makarih wa hufatin naru bishawat. Kwa hivyo ukiandama kila yale ambao wayaona ndiyo mazuri ya kusukuma moja kwa moja mpaka kwenye tobe la moto, na ukiyafuata yale ambayo nafsi yako haiyapendi, kutoa, kusaidia, kusema maneno mazuri, kusubiri ambayo nafsi yako haiwezi kusubiri, ukiifundisha kuyafuata haya ambayo huyapendi, moja kwa moja itakutukua mpaka ende kakutie peponi wewe na wengine waliokuwa na msimamo kama huu. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba ilipoumbwa pepo alipelekwa malaika, kambwenda akatizame huko. Akaenda akatizama, akamwambia mtu yoyote ambaye ataisikia pepo, situmai kwamba kuna mtu ataingia peponi, watu wote wataingia peponi wakisikia sifa za pepo. Akamwambia na ipigwe boma ya matamanio, ikapigwa boma ya matamanio. Akamwambia katizame tena, akamwambia sasa kwa namna ilivyo utakuingia kidogo sana. Naam. Ikazunguka kwa matukivu pepo. Malaika alipotuma akija kuiangalia akasema, wataka kuingia atakuwa kidogo sana. Ukaumbwa moto. Akamwambia kautizame, akasema asalama, hakuna mtu akusikia moto akaingia motoni, hakuna mtu kama ataingia. Kukatukuliwa matamaniwa yakazungushwa kwenye moto. Akamwambia akaangalia, akamwambia watakavotoka ni kidogo sana, lakini wengi wataingia. Ni kama ukawekewa sherehe. Kuna sherehe mahala kuna chakula, kwamba pilau iko, bokoboko iko, halwa iko, chakula hicho iko, maapple yako, ukapangiwa yale matunda yako. Kuna kwamba nami nitaikokota leo. Hizo zote hizo nitaikokota kwa sababu kuna vinono. Kwa hivyo na pepo na moto ni hivyo. Mwanadamu kusema kwamba yeye ataishi ulimwenguni hatakosa, kukosa lazima tutakosa, lakini tusikimbie kwa Mungu. Mtu asiate kutaka msamaha. Wewe upiga magoti, kitanda ulionunulia mke ni wewe, mapambo kujipamba mwanamke ulionunua ni wewe, lakini ikaja siku mwanamke akawa amekasirika, ukawa umeketi uacha usoma Qur'ani, wewe uenda kuangukia, umeketi kwenye ukingo wa kitanda. Mariam, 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 tafadhali bwana, leo sita bwana, wajua kwamba Mtume alisema watu hawafai kuteta zaidi ya siku tatu, itakuwa wewe natokea pumbavu wewe. Basi wewe utalala kitandani, mimi nitalala chini. Mpige magoti, kitanda ni chako, lakini huna ruhusa kulala mtomo, wala huoni haya. Na ukasikia kwa dirishani kuna kama mtu achungilia chungilia, ni mbwa gani hao? Kwenda wewe. Asubuhi ukitoka mzima barazani, wewe ndio mume bora hodari, jana umelala chini kwa sababu ya mke wako. Sasa ikiwa wewe hukuona haya kumpigia magoti mwanamke ambaye ni dhaifu, nyumba walipia wewe, kitanda umenunulia wewe, taa walipa wewe, maji walipa wewe, nguvu alizovaa ulonshonea ni wewe, na kila kitu unachofanyia ni wewe, lakini hukuona haya kupiga magoti kwenda kuomba samahani. Vipi utaona haya kupiga magoti kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na yote, akuita kwa mwito ule ule wa rehema, mwito wa masikitiko, wa sifa ile alojisifu Arrahimul Ghafur, akwamba ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. La taqnatu min rahmatillah. Kukosa tutakosa, makosa makubwa ni kuacha mtu kutaka msamaha, lakini kukosa tutakosa sisi mpaka siku ya kufa, huenda tukikosa. Lakini mwanadamu akikosa arudi kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengi katika mwezi wa Ramadhani Ambao waliipiga misikiti vita. Sikuipiga misikiti, waliipiga sala sala kabisa. Lakini alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani umeingia, waona misikiti imejazana nyuso nzuri mzuri. Hata wale waliokuwa nyuso zao ni mbaya kwa sababu ya ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu, nyuso zao zimetengea, wala hakuna wauliza. Ni njia ya kwamba sasa hamujulikani tena nyinyi kwamba misikitini ni wageni, ni wenyeji misikitini. Kwa hivyo usiketi shetani akwambia ngoja mpaka mwisho wa mwezi utoke tena upige tena miezi 11 upige msikiti vita au ipige sala vita. Ni chanzi mzuri. Amejificha katika mwezi wa Ramadhani, amekuja kusali katika mwezi wa Ramadhani inavyofaa, nawe ni mja mwema. Amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku nyingi mmekukosea Mola wangu, umeniamrisha mambo kadhaa ambayo ni mazuri, umeniamrisha sala, sikuingia msikitini kifikiri labda kuswali ni tabu sana, kumbe si tabu sana. Ya Rabbi, sitoki tena, ya Rabbi mlani shetani asinitoe tena msikitini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu hali swala yako, hali somo yako, wala usifikiri kwamba ikiwa uswali swali nini utapata hasara, si yeye, utapata hasara ni wewe. Mungu atuafikie kwa haya machache. Sijui kuna swala? Kuna mtu ana swala? Alhamdulillah hakuna. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati al-muslimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.